Kuwa na wasiwasi, tuko pale, rais anaendelea na mambo ya uchumi, sisi ndio tunaangalia. Tukiona hiyo mzee karibu najaribu kukaribia Ikulu, tumeweka mtego kila pahali kwa ukuta, hakuna pahali anaweza pitia.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna video nataka nikuchezee, video ambazo zinazidi kutrend tena zaidi hapa nchini Kenya, video zake Rigathi Gachagua ambapo Wakenya wamemkumbusha maneno ambayo alikuwa anayazungumza hapo nyuma kidogo. Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza na kusema kwamba hakuna siku hata moja Raila Amolo Odinga hatawahi kukaribia State House ama hatawahi kukaribiana na William Samoei Ruto, na akikaribia pale ameweka mitego kila mahali kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto na Raila Odinga hawatafanya handshake. Lakini pia akawa anasema kwamba kama William Ruto hatafanya handshake na Raila Odinga ama watazungumza kuhusu jambo lolote ile, awe tayari ama William Ruto hawe tayari kukosana naye ambaye ni Rigathi Gachagua. Sasa jana uliona William Samoei Ruto huko Uganda akiwa na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Raila Amolo Odinga wakiwa wanazungumza, lakini pia wakiwa wametembelea shamba yake Museveni ambapo ameweka ng'ombe zake. So inamaanisha kwamba walikuwa na mazungumzo walizungumza mambo mengi. Hata baba Raila Amolo Odinga kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook alishare hizi picha na akaweza kuandika maneno ambayo nadhani unayaona hapo kwa screen. Kwa hivyo Wakenya wakawa wanamkumbusha Bwana Gachagua maneno ambayo alikuwa anayazungumza.
Mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa, kwa sababu huwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu?
So mtazamaji, nataka tuangalie hizo video kwa undani, lakini pia tuangalie vile William Samoei Ruto sasa hivi anaonekana kutomkaribisha Bwana Rigathi Gachagua kwa hii deal yake na Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua amewekwa pembeni kabisa na hajakaribishwa hata kidogo, kwa sababu hata watu wa, ama kuna habari ambayo imechapishwa na The Star, Daily Nation ambayo inasema kwamba kuna viongozi wa UDA ama kuna viongozi wa Azimio la Umoja ambao watapata kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nadhani unaona hiyo picha hapo kwa screen ambayo inasema kwamba kuna viongozi wa Azimio la Umoja ambao watapata kazi ndani ya serikali ya William Samoei Arap Ruto, kumaanisha kwamba kuna deal kubwa kati ya William Ruto na Raila Amolo Odinga. Nataka tuzungumzie hiyo kwa undani mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla sijakufahamisha zaidi na kuomba utazame. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10, tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba.
Nimepata tayari simiti na mlango mmoja. So mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji, nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza na kuweza kuchangia hiyo nyumba, kuweza kufanya hiyo challenge ya 100, lakini pia kuna wengine wanafanya zaidi ya 100, na washukuru tena zaidi. Na mtazamaji, kufikia sasa tunaendelea, tumefika kama katikati kwa sababu tumefika kwa dirisha ama tumefika kwa rindo, kwa hivyo inamaanisha kwamba by next week, kwa upendo wake ama kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, niko na uhakika kwamba tutakuwa tumemalizia malizia, kwa sababu bado kuna vitu ambazo tunahitaji kama mawe, tunahitaji simiti, bado tunahitaji yani kile kitu ambacho unaweza ukapata. Jamani, hakikisha kwamba umeshare na sisi kupitia hiyo namba, na niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atafanikisha ama atatufanya tufanikishe kuweza kukamilisha hiyo nyumba ambayo ni ya kina Joshua. Kama vile tulifanikisha kumrudisha shule, niko na uhakika kwamba tutafanikisha kuweza kumalizia hiyo nyumba. Niwashukuru wote ambao wamechangia kwa chochote kile, iwe ni 10, 20, 100, chochote ambacho umeweza kuchangia, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, lakini pia aweze kukuongezea tena zaidi. Tukiendelea mtazamaji wangu, nataka nikukumbushe vile Rigathi Gachagua alikuwa anasema hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi. Sikiliza.
Na unajua hii watu, Your Excellency, sometime sisi ndio tumewaharibu. Juzi tumekuwa na kongamano pale, mimi niko pale, rais ameniambia nikaribishe marais wote wa Kenya na niwapeleke kwake. Mimi niko pale, nimekaribisha marais, napelekea rais, nakaribisha, napeleka, nakaribisha, nakipeleka. Sasa ile mzee sijui alipitia wapi. Sasa nikiwa nimekaa pale nauliza hii ni rais ya wapi? Kufunguliwa ni ile mzee ya maandamano. Bas mimi unajua ni muungwana, nikamkaribisha, namwambia okay, karibu kwa mkutano. Sasa yeye ati anaenda kwenda pahali marais wanakaa, ati akae. Yeye ni rais ya nchi gani? Hakuna mtu amemchagua. So we are also encouraging bad habits.
Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia.
Kuwa na wasiwasi, tuko pale, rais anaendelea na mambo ya uchumi, sisi ndio tunaangalia. Tukiona hiyo mzee karibu najaribu kukaribia Ikulu, tumeweka mtego kila pahali kwa ukuta, hakuna pahali anaweza pitia. Na akijaribu tuta deal na yeye. Tumekubaliana?
Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu?
So mtazamaji, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema kwamba Raila Odinga hatawahi kukaribia State House. Na of course wakati King Charles alikuwa hapa nchini Kenya, uliona Raila Amolo Odinga alikuwa ndani kabisa State House na hata akaweza kupata chakula pamoja na William Ruto na wengine ambao walikuwa pale. So pia jana umeona Raila Odinga akiwa na William Ruto na Museveni huko Uganda. So inamaanisha kwamba mitego yake Rigathi Gachagua imeshindwa kumnasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Nasikia Gachagua anasema kwamba hata yuko tayari kuosana na William Ruto kama hatamkaribisha Raila Odinga karibu na yeye. Na tayari Raila Odinga yuko karibu na William Ruto kwa sababu si tumewaona pamoja mara kadhaa, na hizi video Wakenya ndio wanamkumbusha Bwana Rigathi Gachagua kwamba wewe maneno ambayo unayazungumza hata ni kama haujui unazungumza nini, kwa sababu kile ambacho unasema hakifanyiki kinafanyika tu na hakuna kitu unaweza ukafanya. Na hata ukiangalia vizuri, William Ruto amejaribu kumweka Rigathi Gachagua kando kidogo na mazungumzo yake yeye na Raila Odinga. Hajataka kuhusisha Rigathi Gachagua katikati. Yaani inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua amefungiwa nje kabisa.
Inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua amefungiwa nje kabisa, hajakaribia katika mazungumzo ya Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Na hata nimekuambia kwamba kuna watu ambao watapata kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, watu wa ODM. So inamaanisha kwamba ni deal ambayo tayari Raila Odinga amefanya na William Samoei Arap Ruto. Unaona mtazamaji wangu, kwa hivyo hivyo ndio mambo yako, ndio Gachagua anaendelea kuambiwa kwamba wewe mambo mengi yanafanyika na hata hauambiwi, kwa sababu unajua alikuwa amesema kwamba ameweka mitego kila mahali, lakini pia akasema kwamba ameweka watu wa kuangalia, wakimwona tu Raila Odinga karibu wanamwambia kwamba huyu mzee Raila Odinga yuko karibu kuingia. Lakini sasa hakujua vile Raila Odinga aliingia, na nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, hakuna vile unaweza ukamfananisha Raila Odinga na mtu kama Rigathi Gachagua. Utakuwa umemweka Raila Odinga chini sana. So Rigathi Gachagua yuko chini sana, unaweza mlinganisha pengine na kina Babu Owino na watu wengine kama governors na watu wengine kama, lakini sio ufananishe Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga. Hapo pia utakuwa unafanya makosa kubwa. Anyway, tungojee tuone vile mambo yatakavyokuwa. Kile ambacho tunamwombea tu Raila Odinga apate hiyo kazi huko Africa Union, ambayo itakuwa ni chairperson wa Africa Union baada ya Mohamed Faki kuweza kutoka. Tunamwombea Raila Odinga aweze kupata hiyo nafasi, lakini pia tunaamini kwamba Raila Odinga hata akienda huko bado atakuwa anaangalia mambo ya Kenya, si kwamba eti atakuwa ameachana sasa na siasa ya Kenya, William Ruto aumize watu akiwa amenyamaza. Sidhani kama Raila Odinga anaweza akafanya hivyo. Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell ili tukiachia video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza na washukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekunde yako moja ulike video pamoja na kushare ili iwe recommended kwa watu wengi. Tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics. Usiende mbali, na rejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.